Party leader wetu, daktari, youth leader. DJ, hatuko mazishini hapa. Tafadhali DJ. Wape ile stand ya microphone. Hello. This is for the camera, this is for the sound. Oh, this is for the sound, this is for the camera.
Let me see if they'll come out of the tent. I want to announce they come out of the tent.
It's better you talk to them hivi.
Hata nyinyi kuteni hivi.
I think wacha watoke nje, you'll talk to them like this.
Hata nyinyi hapo. Rubea, rubea, rubea.
I think they'll get a better image here, Your Excellency. So ongea tu.
Oh, halo. Oh, wananchi wa Magarini, hamjambo? Hamna utu? Hamna utu? Asante. Mimi Oburu Oginga Odinga, GNC na youth leader, nimefika hapa Magarini kwa sababu Magarini hapa ni nyumbani. Mimi nilifanya kazi hapa katika miaka za 1980. Tulikuwa tuko tunafanya kazi hapa kwa Magarini Settlement Scheme ambaye ilikuwa imepata pesa kutoka kwa serikali ya Australia. Tukafanya kazi ya kuleta maji, tukafanya kazi ya kuleta mahanati, tukafanya kazi ya kujenga mabarabara, lakini serikali hiyo ya Australia ilitoka mapema kabla haijamaliza kazi yake. Sasa huyu rafiki yangu Kombe, huyo Harisson Kombe ni rafiki yangu kwa miaka. Kombe, simama hapa. Huyu rafiki yangu Harisson Kombe tumefanya naye kazi bunge kwa miaka nyingi sana. Tulikuwa tunafanya naye kazi ya kuleta maendeleo na tulikuwa tunashindana na yeye vile ya kuleta maendeleo hapa Magarini na mimi kupeleka maendeleo Bondo, na tulikuwa tunashindana nani atashinda mwingine. Kwa hivyo huyu Kombe Yeye ni mfanyikazi, yeye ni tingatinga. Huyu ni tingatinga, yeye anafanya kazi kama farasi. Kwa hivyo tumemleta, na mimi kama party leader ya ODM leo tumemzindua na tumeleta yeye mbele yenu nyinyi wa Magarini, mrudishe yeye kama mbunge wenu huko bunge wa Kenya. Asante sana.
Thank you.
Sasa huyu Kombe, wakati tulikuwa naye bunge, yeye akitoka anasema hakuna haja kuongea mengi kwa floor ya house. Yeye anakwenda kupiga hodi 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 katika idara za serikali, na hiyo hodi hodi yake alikuwa anafanya ikaleta faida kwa watu wa hapa. Vile alikuwa anahesabu mashule amejenga, mazahanati amejenga, mabarabara, hata mabarabara hakutaja, lakini amejenga. Mimi najua kazi alifanya, na wewe Kombe, Mungu akubariki kwa kutumia nini yako, resources zako zote, hata ya ardhi, kupatia wananchi shule za kusoma. Vile ulitueleza hapa, wewe ulikuwa na maisha ambayo haikukuwa rahisi. Kuna watu wengi wanafikiri ni rahisi kufanyia wananchi kazi. Kufanyia wananchi kazi ni kujitolea. Niko vile Harisson Kombe alijitolea. Na wale wengine wanataka kwenda bunge, wanakwenda bunge huko wanafikiri huko kuna pesa. Mtu ambaye anaingia bunge kwenda anafikiri anakwenda kutajirika. Ninamwambia anaenda kwa wrong side. Huko bunge hakuna pesa. Ukienda huko kutajirika, utarudi utaona ni hasara, labda ungefanya kazi nyingine. Kama huyu alipatiwa kazi na serikali na rais akakataa. Hiyo ni kupoteza kwa wananchi wa hapa Magarini, walipoteza hizo kazi. Sasa unajua huko watu wanang'ang'ania viti. Ikiwa umewacha hiyo kiti, labda ile uliwacha imekwenda huko Homa Bay au imeenda huko Turkana, na watu wa Magarini wamepoteza. Kwa hivyo nyinyi, mimi sina mengi ya kusema leo kwa sababu watu wangu wamesema na wamemaliza kila kitu. Hii chama chetu ya ODM, wengine wanasema ati Oburu sasa miaka zake zimeenda, na sababu gani sasa hii inachukua chama ya wazee? Angalieni vile nini viongozi wa hapa. Abdi Swamad. Swamad ni kijana au sio kijana? Wanga ni kijana au sio kijana? Na wale wote viongozi hapo mlimewaone, si ni vijana wote wako nyuma yangu? Kwa hivyo ODM ni chama ya vijana, ni chama ya Gen Z kama Oburu Oginga, kama mimi. Is a chama of all the youth. Na ninahimiza youth wote wakuje waingilie chama chetu ya ODM. Na sina mengi ya kusema, ila ni kusema kuwarudisheni nyinyi asante sana. Mimi nimepoteza ndugu yangu ambaye tulikuwa tunapendana sana, Raila Amolo Odinga. Ni ndugu yangu ambaye hata nyinyi mlikuwa mmempenda sana, na mimi bado ninaomboleza. Kwa hivyo sina nguvu sana, lakini nilijitokea kuja hapa kusaidia rafiki yangu Kombe tu kidogo, hata ikiwa bado tunaendelea kuomboleza. Na mnasikia, na najua nyinyi mlikuwa na sisi hata kama hamkuwahi kufika, lakini najua kwa roho mko na sisi. Kwa hiyo maombelezi na kupoteza ndugu yetu na kiongozi yenu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kwa heshima yake ninaomba mpigie kura huyu ndugu wetu Harisson Kombe Na kwa ukumbusho, sisi tutarudi hapa tena baada ya uchaguzi kurudishia nyinyi asante sana baada ya kura. Najua nyinyi mtatimiza vile mmetueleza. Asanteni sana na kwaheri, na Mungu awabariki. Asante.
Haya, asante sana. Asante sana Deputy Acting Party Leader wetu na viongozi wengine ambao wamefika hapa.